Baba wa mbinguni, watu wako wamelisikia neno lako na athari ya jini mahaba na mipango mizima ya kuzimu, jinsi ambavyo inatafuta kumharibu mwanadamu kupitia majini mahaba, ambayo yamesababisha watu wengi sana kuharibiwa njia zao ambazo zilizipanga tangu ulipomuumba mwanadamu. Na watu wengi wameharibiwa maisha yao, kazi zao, uchumi wao, future zao, ndoa zao. Wamelisikia Bwana neno lako, na wengi wameharibiwa huduma zao. Ninakusihi sasa kwa sababu ya neno lako ambalo limepita. Sasa ninakusihi Bwana, kukiwepo na mlango wote ambao watoto wako wamepitishwa na maadui, ama kwa asili ama kwa kihistoria, natubu kama kuhani na mtumishi wako mbele za uso wako. Damu yako iliyomwagika pale msalabani, moja hiyo damu ni kusamehe na kutakasa unajisi wote ambao watoto wako wameshikwa nao kwa kukoseshwa na roho ya jini mahaba, na wakaingilia wengine mpaka imeleta mauti kwenye maisha yao, mauti kwenye huduma, mauti kwenye kazi zao, vipawa vyao. E Mungu, ninatubu mbele za uso wako. Na wengine wamefarakanishwa, ikatokea faraka kwenye familia zao. Ninaomba rehema Mungu, na naziungama dhambi zao kwa ajili yao. Ukanisikie Bwana kutoka mbinguni. Na kwa kuwa wewe sasa uko hapa kama mgeni rasmi. Wageni rasmi katika ulimwengu wa kibinadamu ni watu wa heshima ambao wanaitwa, wanakaa mbele, na baada ya mambo yote wanapewa nafasi ya mwisho kueleza kile ambacho kimesababisha watu wako kukusanyika. Bwana, kwa sababu ya neno lako ninakusihi kutoka sasa ukafungue mbingu sasa, ukasimame kutoka sasa, ukashughulika na mtu moja moja kwa namna anayevijua ama asivyovijua, lakini ukawatenge watoto wako na jini mahaba. Na mimi nakushukuru kwa kuwa umenisikia, ili kutoka hapo Bwana, malaika wa kufanikisha njia zao, malaika wa kuwalinda, malaika wa baraka, malaika wale ambao wanafuatilia watu wenye vipawa, wenye kusifu na kuabudu, malaika wao wakaje kwa wingi ndani yao, ili vipawa vile vikainuke, maana utaleta nyimbo ndani yao zinazotoka mbinguni kwa ajili ya kuinua vipawa vyao. Ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Asante kwa kunisikia na kuwarehemu watoto wako. Kutoka sasa, kila ufalme ambao umesimama katika maisha yako, jini mahaba, jini mahaba, nasema jini mahaba, jini mahaba, unayetoka kuzimu, mwenye agano la kuzimu, jini mahaba, uliyekuja kudestroy ndoa za watu, uliyekuja kudestroy baraka za watu, uliyekuja kuharibu agano la wanadamu, jini mahaba, jini mahaba, jini ulioleta mateso ya magonjwa, jini ulioleta mateso ya mauti kwenye familia hii, jini ulioharibu elimu za watu hawa, jini ulioharibu ndoa za watu hawa, jini ulioharibu ndoa na kizazi cha watu hawa, jini kutoka kuzimu, nasema na kuzimu, shetani mkuu wa kuzimu, yuko aliyeshinda mauti na kuzimu, naye jina lake ni Yesu Kristo. Jina lake ni damu ya Yesu. Jina lake ni neno la Mungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia moto, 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 moto kila mahali, kila mahali. Bwana jitukuze. Bwana Yesu jitukuze. Watu hawa ni mali yako, uliwaita kwa utukufu wako. Kila aliyefungwa, kila aliyeonewa, ninaomba wazee wa kanisa ingilia kati, kusaidiana na mashemasi. Kila aliyefungwa kizazi chake, kuna watu walifungwa vizazi vyao, hata kama hauoni kibinadamu, Lakini ndio maana familia yako imesambaratishwa. Walikufungia kizazi chako, walisema watoto wake hawatafanikiwa, walisema watakuja kufa kwa pressure, watakuja kufa kwa BP. Nasema kwa jina la Yesu, kizazi ulichokishika wewe jini baba. Pa, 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 pa. In the mighty name. Kila mlango wa kuzimu. Wengine walipelekwa kwa waganga, wakanenewa kutupiwa roho ya jini, wakawa wanateseka kwenye akili zao, inazunguka hiyo roho, inazunguka hiyo roho na ikakutia unajisi. Roho iliyokutia unajisi kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, kwenye cheo chako, nasema jini mahaba, jini mahaba. Mwambie Bwana usinipite. Mwambie Bwana usinipite. Wewe uliyekuja hapa, mwambie Mungu usinipite. Muonyeshe tatizo lako, muonyeshe shida yako, muonyeshe Jesus. Utawala wa kichawi, utawala wa kichawi uliyemfunga mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo na kumwachilia jini ili amfuatilie kama mlinzi. Nasema na kutenga na hiyo jini, na kutenga na huo utawala wa kichawi, na kutenga, na kutenganisha, na kutenganisha na hayo mateso. Wengine wamechukua uchumi wako wakakutumia hiyo roho ya kunajisi kila wakati. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho iliyo najisi kwenye kazi yako, iliyo najisi kwenye mji wako, iliyo najisi kwenye pesa yako, hiyo roho iliyo najisi biashara yako, come out, come out. Na ufunga huo mlango, mlango wa mateso. Ninaona roho ya mateso kwenu kila wakati, watu wanapata ajali kila wakati, wengine wanaanguka kifafa. Na ufunga huo mlango, mlango wa ajali, mlango wa kifafa. Ninafunga huo mlango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na hiyo roho iachilie juu ya anga lako, iachilie juu ya mji wako, iachilie kwenye biashara yako, iachilie kwenye ndoa yako, iachilie kwenye kizazi chako, iachilie. Come out. Come out. Ile roho, ninaona watu ambao wametupiwa kama jangwani. Ile jini lilipokushindwa likajiapisha, wakakutupia umaskini, wakakutupia kukataliwa. Naona watu waliokataliwa, watu waliotupiwa kama jangwani, hawapati chochote. Wameambiwa wasipate chochote, wasipate mafanikio, wakakutupia roho ya jangwani. Nasema na ile jini la jangwani, ile jini la jangwani, ile jini liloleta jangwani, roho ya jangwani, roho ya jangwani, roho ya jangwani. Come out. Wengine wameachiliwa kumbukumbu mbaya baada ya matukio mabaya, baada ya kushindwa kufikia malengo. Umeachiliwa kumbukumbu mbaya, kumbukumbu uliyoteswa, kumbukumbu mbaya, na umeshindwa kuachilia. Ile roho ikapata nafasi. Nasema kutoka sasa, waachilie maadui zako, waachilie, waachilie walioharibu mji wako, walioharibu mji wenu, waliosambaratisha kizazi chenu, waachilie. Come out. Jesus. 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 Bwana yuko hapa kukusaidia. Bwana yuko hapa kukuinua, kukutenga na roho zilizosababisha uasi mkubwa. Bwana anakutenga nazo, maana amekupenda upeo. Yesu amekupenda upeo. Yesu amekupenda upeo. Yesu amekupenda upeo. Come out. Kataa roho za aibu. Umenenewa aibu kwenye maisha yako, wengine kwenye utumishi wao, wengine waliposikika tu kidogo hawakusikika tena. Kataa roho za aibu. Wamekutupia roho za aibu, wamekutupia roho za aibu ili uchanganyikiwe, ili usiwe kitu.
Na baadaye magonjwa ya kufuate, na baadaye magonjwa ya kufuate. Kataa roho ya aibu, kataa roho ya aibu wewe kijana, kataa roho ya aibu wewe kijana, kataa hiyo roho ya aibu kwenye maisha yako. Jesus, Jesus. Pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Kwa ishara hizi kila mtu mahali alipo anafunguliwa. Kwa ishara hizi kila mtu mahali alipo unafunguliwa maisha yako. Unafunguliwa wewe kama kichwa kwenye nyumba, kichwa kwenye familia. Maana familia waliotoka wameshindwa kutoka. Bwana anaambia wewe unakwenda kuwa kichwa. Mungu anakwenda kureduce tena maisha yako. In the mighty name. Akili yako ni nzuri darasani, akili yako ni nzuri, lakini wamecheza na ufahamu wako, wakaunenea mambo mabaya, wakaunenea kudumaa kwa nguvu za kichawi, wakasema hata sogea. Nasema sasa, mgeni rasmi Yesu Kristo, neno la Mungu aliye hai, anasema unakwenda kufunguliwa. Unafunguliwa ufahamu wako, unafunguliwa njia zako, na malaika watakutengenezea njia kwa jina la Bwana, kwa jina la Kuna vijana wako mahali hapa ambao Mungu aliwapa ufahamu wa kufanya kazi, na Mungu aliwaonyesha mara kadhaa watakuja kuwa matajiri wakubwa baada ya muda, lakini kadri wanavyosonga wameona kama wanapita kwenye moto, wanaona kama wanapita kwenye majangwa, wanaona kama mambo haya hayafiki, wanaona kila kitu kinazuia. Sikiliza, kuna watu uliwaambia historia yako, uliwaambia maono yako, wao wakakuchekea, lakini mioyo yao ikawaka moto. Wakasema, kwa nini afanikiwe kabla ya sisi? Kwa nini aje atuache? Wakanena mambo magumu, na wengine wakaenda kwa mganga wakatupia jina lako. Nasema hivi, narudisha mapigo hayo yarudi kwa maadui, narudisha hayo mapigo yawapige wao, majini hayo yaondoke kwako, in the mighty name of Jesus. Ukamiliki, ukatawale, ukainuliwe, ukawa milioni ukiwa kijana mdogo, kwa jina la Yesu. Maana Bwana yuko pamoja na wewe, Bwana yuko pamoja na wewe, Bwana yuko pamoja na wewe, in the mighty name. Batilisha kila neno unayohisi ulitamkiwa. Kuna watu walitamkiwa maneno mabaya na watu walio karibu na wao, waliwakaribia ukawasaidia hata kwa ushauri, hata kwa fedha, hata kwa watoto wao, lakini wakaona wivu wa ndani, ile roho ikapata nafasi. Na shetani anatafutaga mtu wa karibu, ni nani atakayemtuma ili aweze kwenda kuokoa? Badala ya kuokoa, wengine wanaenda kuharibu. Nasema na kutenganisha na huyo mtu aliyetumwa kwako kupeleleza nafsi yako, kupeleleza uchumi wako, kupeleleza huduma yako, aliyetumwa. Ninaharibu hiyo mlango, ninaharibu hiyo nguvu, ninaharibu hiyo mlango na kutenga nao kwa jina la Yesu Kristo, na kutenga na jini mahaba, na kutenga na aibu zilizonena vibaya juu yako, na kutenga in the mighty name of Jesus. Hakuna atakaye kuweza tena, hakuna atakaye kuzuilia tena, hakuna atakaye kutenga tena, hakuna atakayezuia uzao wako tena, hakuna atakayezuia ujana wako tena, hakuna atakayezuia uchumi wako tena, hakuna atakayezuia mamilioni wako tena, hakuna atakayezuia njia zako tena, hakuna atakayeua watoto wako tena, hakuna atakayezuia kuoa tena. In the mighty name. Jini lililosimamia afya yako, jini lililosimamia afya yako, wakasema litageuka kuwa mauti kwenye damu, kwenye damu, kwenye damu. Yes, walisema inageuka mauti kwenye damu, kwenye damu. Wanasema inakwenda kugeuka mauti kwenye damu, Kwenye mwili wako, kwenye viungo vyako, nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, haitatokea kutoka sasa, haitatokea kutoka sasa. Na kausha ile laana ya mauti, na kausha hiyo laana ya mauti, na kausha ile laana ya magonjwa, na kausha ile laana ya kukataliwa, na kausha hiyo laana ya maskini. Jesus. Bwana anaachilia uponyaji, uponyaji wa nafsi yako iliyojeruhiwa miaka mingi. Ninaona watu waliojeruhiwa miaka mingi na hawasemi, hawasemi, hawasemi. Mioyo yao tu inaumia ndani kwa ndani. Bwana amekutakasa. Hayo mapigo ya uchungu, mapigo ya kukataliwa kutoka leo yanaondoka. Kukataliwa na baraka, kukataliwa kwa kibali, kukataliwa kwa hizo laana zinaondoka. Ule unajisi naona unaondoka kwenye tumbo lako, kwenye kifua chako, kwenye mwili wako inaondoka, kwa watoto wako unaondoka. Na unapoondoka kuna kitu naona cha ajabu sana. Naona malaika wanakuja wakufanikisha. Malaika wakufanikisha wanapata nafasi ya kupita mbele yako. Unajisi hauko tena. Malaika wakufanikisha afya yako wanapita mbele yako, wenye jina la Yesu, waliobeba uzima wa Kristo, waliobeba uzima wa Kristo wanapita kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji. Kisukari yeyuka, kansa yeyuka kutoka sasa, pressure yeyuka, kisukari yeyuka, in the mighty name of Jesus. Naachilia uzima wa Kristo, naachilia uzima wa Kristo, uwe mzima. Bwana anaambia kuna watu wamesikia wazi sadaka walizosema wakati wanatubu. Bwana anaambia nimeziona sadaka zao ambazo zimewakilisha mioyo yao. Bwana anaambia wewe ambao umejikatia tamaa na unaiona sadaka hiyo kama kitu kidogo, Bwana haangalii kama anavyoangalia, alikuwa anaangalia moyo. Moyo wako unakwenda kufunguliwa. Moyo wako umefunguliwa. Moyo wako umefunguliwa. Moyo wako umefunguliwa. Nasema moyo wako umefunguliwa. Moyo wako umefunguliwa. Moyo wako umefunguliwa. Moyo wako umefunguliwa. Na unakwenda kufikia kwa wepesi yale yaliyozuiliwa miaka mingi, jini limeondolewa. Naona ulimwengu wa roho, mbingu zinapishana. Naona giza linakwenda upande huu, ninaona nuru inaondoka na wanadamu kwenda hii. Ninasikia umetengwa rasmi, umetengwa rasmi, umetengwa rasmi, umetengwa na mauti, umetengwa na magonjwa, umetengwa na ulana, umetengwa. Hayo mateso uliyoyabeba muda mrefu hayatakuwa tena. Hayo mateso uliyobebana nayo miaka mingi hayatakuua tena. Unakwenda kustawi, maana umetengwa na mauti, umetengwa na jini mahaba, umetengwa na hasira, umetengwa na ghadhabu, umetengwa na mabaya. Yusufu alitabiriwa na Mungu tangu utoto. Wakati huo hata hajui mambo mengi. Mungu alimpa maono tangu utoto. Na alipoelezea maono yake, maadui ndio waliinuka wakaanza wa nyumbani kwao wenyewe. Lakini baba na mama wakahifadhi maneno hayo. Na Yusufu mpaka akawa mtu mzima ndipo akaenda kuyafikia yale maono. Nisikilize, watu wote waliozuiliwa ndoto zao za mafanikio, za kwenda mahali walitakiwa kwenda, za kuinuliwa vyeo vyao, za kuinuliwa nafasi zao, za kuinuliwa ndoa zao, za kuinuliwa uchumi wao, haijalishi ni mtoto au mtu mzima, lakini una maono ya uchumi wako. Nimefungua hayo maono, yamefunguliwa hayo maono na hizo ndoto yamefunguliwa, hayatazuiliwa tena kwa jina la Yesu. Iambie nafsi yako, iambie, nafsi yangu, ninakushukuru Mungu kwa kunifungua na kunitenga na jini mahaba na mlango wote wa kuzimu. Kutoka sasa, wewe Bwana, Bwana wa agano, Ambalo ni neno la Mungu, ambalo ni damu ya Yesu, ambalo ni wokovu mkuu. Tawala sasa njia zangu, tawala moyo wangu, tawala maono yangu tangu uliponiita. Tawala njia zile ambazo kwa hizo uliniletea duniani, nikazifikie kwa wepesi, nikaone furaha kwa kuyatimiza kwa wepesi, katika jina la Yesu. Na imekuwa kwa jina la Yesu, na imekuwa kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Na imekuwa kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu kwa maneno machache kwenye kinywa chako. Mwambie tu kwa lugha yako, au mwambie kwa lugha yote anayekuwa nyepesi. Mshukuru kutoka kwa moyo wako. Njia zenu zimefunguliwa, hakuna atakayezuia tena. Na watu wengi waliokuja hapa walikuwa vichwa kwenye miji yao, kwenye familia zao. Walikuwa ni wanaona kama aibu iko mbele yao. Aibu imefutwa na njia zako zimefunguliwa. Ninaona malaika wa kufanikisha njia zako wameachiliwa, wameachiliwa juu yako. Shukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mateso hayatakaa kwako tena. Magonjwa bye bye.
Out. Come out. Get out. You demon. Come out. Come out. Naachilia uzima wa Kristo ndani yako. Nimeachilia uzima wa Kristo ndani yako. Na kutenga na mauti. Mauti imemezwa na uzima. Kristo uhai wake uko ndani yako. Kuanzia sasa mauti hakuna. Naachilia uzima wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ni nani kwako?
Anaitwa Winfrida.
Eh?
Anaitwa Frida.
Umetoka wapi?
Sekei baba.
Sekei. Anaumwa nini?
Vidonda vya tumbo kuanzia mwezi wa 9 hadi chochote.
Vidonda tumbo. Yesu ameachilia uzima kwake. Inuka mwanamke. Walinena mauti kwenye tumbo lako, Mungu ameachilia uzima wake ndani yako. Msaidie kuinuka atembee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tembea mwanangu. Tembea mwenyewe, twende. Twende na mimi madhabahuni. Yesu makofi. Kila aliyefungwa na ulemavu, aliyefungwa na mauti, awe ananifuata kwa mtandao, awe amelala kitandani, ama yuko hapa, au awaye yote aliyelishwa sumu, au yote ambaye anakwenda kufa kabla ya wakati, kama yule binti ambaye Mungu amemuinua kutoka sasa, na wewe unafunguliwa hapo ulipo. Na wewe unafunguliwa hapo ulipo. Nasema poison spirit. Anatapika huyo. Poison spirit. Kuna watu walilishwa sumu. Nilikwambia wana wa Israeli wakaalikwa kwenye sikukuu za Moabu. Watu wakaenda kula vyakula ambao waliandalia miungu yao. Kutoka hapo Israeli akaanza kuzini. Kuna watu walilishwa vyakula vya kufisha, kutoka hapo mauti zikaanza kuwafuatilia. Kutoka hapo majini yanaanza kufuatilia. Kutoka hapo maskini yanaanza kufuatilia. Lakini ulikula kama mtu anakula na rafiki yake. Yeyote aliyenenewa kwa kujua au kutokujua, ikawa ni shida ya tumbo, ikawa ni shida ya damu, nasema kutoka sasa mauti imemezwa na uzima. Na amuru ya mauti kwa jina la Yesu Kristo mkuu wa uzima, achilia. Come out. Baba asante. Baba asante. Jesus. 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 Mateso ya fungus yanaondoka. Ninaona adui alikuwa amekaa kwenye kizazi, alafu huyo mtu ana fungus. Adui alikuwa amekaa kwenye kizazi, alafu naona mapele, naona fungus. Adui anaondoka. Come out. Mgeni rasmi yuko hapa. Yeye alishinda mauti na kuzimu. Yeye alishinda mauti na kuzimu. Come out. Kuna watu walicheza na familia za watu, wakaumiza wana wa Mungu, wakakosa matumaini. Yuko aliyefufuka ambaye amekuumba, ni tumaini lako. Kwa jina la Yesu, kila aliyefungwa ufahamu wake, na fungua ufahamu wako. Uliofungwa ufahamu, na fungua ufahamu. Uliofungwa ufahamu, watu walitoa sadaka nyingi, wakafunga ufahamu wako, wakasema huyu ana akili, huyu atakwenda mbali na boma lake. Wakafunga ufahamu wake, wakatoa na sadaka. Leo umetoa sadaka kwa Yesu, ufahamu wako unafunguka. Leo umetoa sadaka kwa watoto wako, ufahamu unafunguka, akili inafunguka, unarudi kuwa normal. In the mighty name of Jesus.
Kuna vijana, narudia tena, kuna vijana walikuwa na maono na vision na kazi kubwa za mamilioni ya pesa, lakini from now wakakuta kama kitu kimepotea, kama zile mipango haiendi. Bwana anaambia warudie tena, wajue mimi nimesema nao, maana kuna malaika wa kufanikisha wanakwenda pamoja na wewe, na ile roho ya mauti, ile roho ya uharibifu iliyonenewa inavunjika, na utawaona maadui zako wakijisalimisha kwako na wengine wakileta umbea kwako, lakini unapita kwa njia ya ajabu, malaika wanakufanikisha. Hata naona hilo soko, hilo soko, hilo soko, hilo soko la biashara yako, hilo soko la biashara yako linafunguliwa. Hiyo njia ya kutoka nje ya nchi inakuwa wazi in the mighty name of Jesus. Hiyo njia ya kutoka ambayo imezuiliwa muda mrefu kwa visa vyako inatoka. Yale mateso ambayo umekumbana nao kazini yanaondoka in the mighty name of Jesus. Wewe nani? Uachwe.
Niache mimi. Niache nimekwambia.
Kuna shida gani?
Niache. Maagano yangu ni mengi sana. Maagano yangu ni makubwa mno.
Eh?
Ni mengi mno. Mtoto nimemfunga akiwa mdogo huyu.
Mengi mno. Eh?
Hawezi kufanikiwa.
Eh?
Nyota yake tumeshika.
Umemshika?
Hawezi kuolewa kwanza.
Eh?
Hivi unaelewa ninachokisema? Kuolewa haolewi huyu. Hawezi kufanikiwa.
Eh?
Hawezi, yaani huyu ni nyota ya familia.
Umemkuta master amekuja?
Ndio mimi nikwambie sasa.
Umemsikia Yesu anavyosema?
Hayo
Yeye ni mgeni rasmi leo, anakwenda kuolewa. Anafunguka.
hapana.
Eh?
Nimewafunga ndugu zake na nimewafarakalisha.
Eh? Leo huyo anafunguliwa na ndugu zake wanafunguka na faraka zinaondoka, watatafutana na kukaa pamoja.
Hawezekani. Tumemvalisha mapete, tuna maagano yetu, tunazo sadaka.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema Mungu ameketi mbinguni kwenye kiti cha enzi anacheka. Mimi naona kicheko cha maadui wanachekwa. Bye bye. Wao waliowafunga watu bye bye. Bye bye.
Tuache.
Bye bye. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Huyo, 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 huyo. Bye. Imekuwa. Uko huru, ulimwengu wako wa roho umefunguliwa, uko huru kabisa. Vizuizi vimeondolewa. Na Bwana Yesu atakutangulia kwa uwezo wa malaika wako kukufanikisha njia zako na maono yako katika jina la Yesu. Sema amina. Nenda ukapokee sawasawa na haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Maana vizuizi vimefanyaje? Na Yesu anatawala sasa, na malaika watafanya kazi pamoja na wewe. Inamisha kichwa chako. Baba, ninakushukuru. Pokea utukufu na heshima. Na kutoka sasa watu wako wakaona uchumi wao, vijana wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, watumishi na watendakazi. Bwana, wakauone ukuu na upana wa kazi yako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu huu wa damu na nyama. Sante, maana yote yanayotendeka ni kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushukuru na kuwabariki watu wako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote utuseme amina.